Since the start of the second term, the DP started his ambitions for the coming general elections, which angered his boss.
Wakenya wanajua ya kwamba priority sio mambo ya kuunganisha makabila. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya, awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyozi ama makanga, awe ni wa bodaboda. That is the priority we have, to make sure that every hustle counts. Hawa watu wanatuuzia uoga, wanatuambia msipofanya hii tutawapeleka kotini, msipofanya hii tutawafanyia hii, tutafunga account zenu. Mimi nataka niwaambie hawa wajamaa, you are not going to sell us fear. We are not going to buy your threats and your blackmail and your intimidation. This country belongs to all of us. This country belongs to all of us. Sijui kama tunaelewana. Na hatuwezi kukubali eti nyinyi mutatushurutisha na kutulazimisha eti ya kwamba tusipofanya yale mnataka nyinyi eti mutatufanyia hii, ati mutatufunga, ati mutatupeleka kotini, ati mutalete DCI, ati mutalete EACC, ati mutalete KRA. Mimi nataka niwaambie na niwapatie ilani ya mapema, hatuwezi kurudi nyuma. Kenya ni yetu sisi yote, na tunasema kazi ni kazi. Tunakubaliana watu wa Bomet? Tunakubaliana?
Kwa hivyo yale yote tunaweza kufanya, lakini hatuwezi kufanya tu kwa sababu kwa mdomo, mpaka kuwe na vitendo. Shida ambayo imekuwa katika taifa letu ni mambo ya ufisadi. Wengi wanaiba mali ya umma. Wakishaiba mali ya umma, ameweka mahali, anaenda tu kuchukua, anakuja naye kwa wananchi, anasema ita mimi iji nikuja niongee na vikundi vya kina mama. Amekuja kuona women group, ameleta hapo milioni 1. Kwa hiyo sasa hiyo makofi makofi. Kundi ya vijana amekuja tena pale akaweka hiyo ni. Aenda kwa shule, ameleta basi ya shule pale ameweka katika hapa, toka hapa basi ingine amepeleka pale nyingine. Kanisa, nataka niingie kwa kanisa. Kila Jumapili anaweza kwenda kwa makanisa 5. Hapa amewacha milioni hapo, nyingine pale milioni 2, nyingine si ngapi. Anaanza Jumamosi, Jumapili, yani Alhamisi, Jumamosi, Jumapili, anapeana hizo pesa zote. Kwa mwezi mmoja anatoa zaidi ya milioni 100,000. 100 million mtu mmoja. Alafu anasema huyu jamaa ana bidii, anafanya kazi, anasaidia wananchi, anajenga vijana, anajenga kina mama. Huyo ni mwizi, pesa ameiba. Hiyo pesa ameiba, anarudi tena kwako kukupatia wewe, ili na wewe anamshangilia yeye. Makanisa wanamsubiri kila mara, anasema oh, mimi na Mungu tutasaidia, Mungu atasaidia sisi. Huyo ni shetani, si shetani. Hiyo pesa ambaye ako naye, ambaye ameweka mahali alificha baada ya kuiba, inatakikana iwe katika hazina ya serikali. Kama Bwana Ukur Yatani angekuwa na hiyo pesa, hangechelewa lelewa kutuma pesa kwa makaunti kama haya. Lakini hiyo pesa iko pale pale. Yule ambaye nini ako na wewe, anakukuuma iko kwa nguoni yako. Huyo huyo. Unajua? Sasa umekuwa kama yule fisi ambaye amejivisha nguo ya kondoo. Unaweza kusema ngau ngau, anasema brrr, brrr, ili mfungulie yeye aingie ndani. Kwa hivyo Wakenya mpaka wajihadhari pale sisi tunaenda.
Wanasema maneno matamu, lakini maneno matamu ambayo wanasema yote ni uongo mtupu. Wale ni wote ambayo sio wawe kama viongozi, wanatakikana wawe hapo Kamiti au hapo Shimo la Tewa. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo sisi tuko hapa pamoja, na mimi nataka kutoa shukrani hata kwa mbunge wa hapa
Simba! Guru gavana.
kazi ambayo anafanya kufichua mambo ya ufisadi katika bunge, kazi ambayo amefanya hapa kama mbunge. Asante sana mheshimiwa.
Tiketi ni yake. Tiketi ya ODM ni yake.
Tunataka wabunge wetu waendelee kufanya kazi yao. Tunataka namna hiyo, tunataka namna hiyo. Kwa hivyo sasa, vile nyinyi mnavyo.
Ameruka pama sana.
Mulisikia jana ule mtu wa kitendawili ananiingilia ati oh, huyu hasla anaenda kusaidia, anapeleka pesa kwa mama mboga, anasaidia kina mama, anasaidia shule, anasaidia kanisa, ati yeye ako na shida na mimi. Wale watu wamekusanyana pale. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, mutusikize na mutusikize vizuri. Mumetuona lakini hamjatujua. Nyinyi mnanielewa? Tunawaambia hawa wangwana, na mumetuzoea vibaya. Ati hawa watu, mtu mdogo akisaidiwa wanalalamika, kwa sababu hawataki mama ainuke, hawataki mtu ya bodaboda ainuke, ati kwa sababu ndio wao wawe na watu maskini wa kuwapigia makofi na kuwaabudu. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mumefanya biashara na umaskini siku nyingi. Umaskini tunataka kupiga marufuku Kenya hii. Tunataka kila mtu aidha awe na kazi ama awe na biashara. Na kama mtakosa mtu ya kuwapigia makofi na kuwaabudu, bahati mbaya. Ala. Sijui kama tunaelewana watu wa Kape. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tunakubaliana dunia hiyo.
Are we together? So I want to tell you that God is going to give us the next government that is going to respect the church. Listen to me. The book of Acts, chapter 20 and verses 32 and verses 35. Paul reminds us that through his labor, he reminds us to remember the weak. When you hear me and my team talk about bottom up, we are speaking the language of the Bible. Do you understand me? Listen. Psalms 113, verses 7 and 8. The Bible tells us, and let me say this in Kiswahili. Biblia inatukumbusha ya kwamba Mungu atamtoa mtu mnyonge mavumbini. Na huyo Mungu atamfanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Do you need another explanation of bottom up? God will lift people from below Sit them with kings and princes. That's what we are saying. So, Bishop and your great church, we've come here as your friends and as Christians, and we will walk with you this journey until this Hekalu is done. We will walk with you. We will walk with you. So, I do not wish to say more than that. I am truly blessed to be in your midst. Count on us to work with you, to walk all this journey until we are done with your sanctuary. I am told will be, did you say restaurant or some or restaurant? And plus and plus and plus. And myself and my team, we've come here to fellowship with you and to work with you and to tell you that we will walk this journey with you even as you walk with us in the leadership of our nation. I want to tell you that God is in control. We will have a wonderful time. We'll have a peaceful moment. And God will help us choose the leaders after.
Uhuru Kenyatta has been very bold. And that is why Wiper decided to have a cooperation agreement with Jubilee so that this country can be stable. I was Kibaki's vice president for 5 years. Niko kanati yomba itu. Mheshimiwa Kibaki alilala salama, akastaafu kwa heshima yote. I can't understand how William Ruto has deputized President Uhuru Kenyatta 5 years, muhula wa kwanza, another 3 years now, na katika kipindi cha lala salama anamruka na kuleta wheelbarrow. It is wrong to bring this hustler thing and create a class war. Somebody who is a bourgeois, that in Marxist terms, even if you are to follow that. And then the proletariat, wananchi wa kawaida. Yaani wewe umekaa kule uko na mandege sijui saba, ma helicopter complete with a hangar, complete with everything. And then unasema wewe ni hustler. But we have to have a very serious conversation as Kenyans. We want national unity. This is why we are saying, mimi personally, Raila never talked to me about no kuyukoma na Uhuru. But when it happened, nikasema hallelujah. We want peace in the country. And if there are issues about the BBI, the first constitutional amendment since independence, I mean since Constitution 2010, if there are issues, we'll discuss. So it is not a matter that over which there should be quarreling. In fact, Kenya should agree. And I'm happy that counties kutoka Mount Kenya region wamepitisha kwamba they are going to unanimously pitisha mambo ya BBI. I want to suggest all of you in Kitui, some of you are here, Mheshimiwa Musyoka and others, hii kitu ikija mwikasindwe na andu ma Mount Kenya.
Akaendelea kuongoza Wakenya kwa heshima kwa miaka 24 na akawacha na heshima. Akakuwa na heshima na yule ambaye alimfuatilia, hata kama haikuwa choice yake. Akakuwa na heshima na mzee Mwai Kibaki. Wakati mimi nilichukua usukani mwaka wa 2013, nilikuwa na shida sana kuja hapa kwa sababu mzee lazima nikiingia asimame aseme karibu mheshimiwa rais. Sasa mimi namwambia mzee, hapana, hapana, siwezi, siwezi. Hivyo sivyo mambo inaenda. Sasa wewe ndio uko na serikali, wewe ndio kiongozi, hata mimi lazima nikuheshimu. Wenzangu, Uongozi mtapata, hamna shida, lakini tafadhali tafuteni heshima na wenzenu. Tuishi kwa heshima. The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country. It does. And I would plead with all my fellow leaders. Hakuna mtu mkubwa ama mdogo kushinda mwenzake. Hakuna mtu ambaye hana nafasi ya cheo, kwa sababu hiyo nafasi inapeanwa na Mwenyezi Mungu kupitia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hata ukitukana nani namna gani, hata ukifanya nini kwa nani, hata ukiwa na hasira ya aina gani, hiyo haitasaidia. Lakini heshima na unyenyekevu na utulivu wako.